Hii ni habari kutoka Kongo ambapo vijana hawa wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35 wamehukumiwa kifo. Na taarifa hii kiukweli utakuwa umeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, video hizi mbalimbali zikionyeshwa na watu wamekuwa wakijiuliza nini haswa kinatokea, kwa sababu unajua Kikongo ni kigumu sana na wanachanganya na Kifaransa, kwa hiyo wanaongea lugha zao. Ukifuatilia vizuri ni story kubwa sana huko nchini Kongo ambapo zaidi ya vijana 200 ambao wamekamatwa kutokana na uhalifu mbalimbali ambao wamekuwa wakiufanya hapo nchini Kongo. Na wengi zaidi wamekuwa wakizungumza, kama haujawahi kufika Kongo basi usilie wala usimwage machozi wala kuwahurumia hawa vijana. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameshawahi kufika nchini Kongo na labda wameshakutana na vitendo vya ajabu ambavyo wameweza kufanyiwa na vijana hao. Sasa waziri wa sheria ambaye yeye amezungumzia kuhusiana na utekelezaji wa hivi punde wa adhabu ya kifo. Huyu waziri wa sheria anaitwa Constant Mutamba. Kuna video nitakuwekea hapa ambayo inamuonyesha raia mbalimbali wakishangilia, wakifurahia baada ya kuweza kufanya uamuzi huo. Moja kati ya story kubwa sana, na kuna baadhi pia ya watu ambao wanazungumza kwamba labda mataifa ya kama Marekani ambayo tunafahamu ni mataifa makubwa yaweze kuingilia kati hili swala ambalo linaenda kutokea. So adhabu ya hawa vijana wote ni kifo. Ndicho ambacho ameweza kukiamua waziri huyo wa sheria ambaye anafahamika kama Constant Mutamba, ambaye ameweza kujizolea umaarufu mkubwa zaidi kwa sababu kwa hawa vijana nchi kama Tanzania unaweza kuwafahamu kama Panya Road, ambao walikuwa wanaweza kavamia nyumbani kwako wakacharanga mapanga, usipowapa mali ambazo wanazihitaji au usipofanya kile ambacho wanakihitaji wanaweza wakakuua au wakakuacha kilema, wakakufanyia chochote kile. Hasa huko nchini Kongo kulikuwa kuna magenge kama haya ambayo yalikuwa yanaendelea kufanya hivyo. Kuna magenge ambayo yanafahamika kama Zero Gang, Kuluna Gang, Ndobo, yote haya yameweza kukamatwa. Kwa hiyo wameweza kuwakamata vijana wote hawa na kuwashikilia kwa pamoja, na wote hawa hukumu yao ni kifo. Sasa nimeona pia baadhi ya comment za watu wengine wakimwaga machozi na wengine wakasema wanatoa ushauri na wengine wanadai kwamba sio vizuri kuwapoteza maisha yao hawa vijana. Yani kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini story zaidi ni hii ambayo inahusu kwamba hawa vijana wote kwa mujibu wa huyu waziri wa sheria Constant Mutamba, wote hao wanatakiwa kupata adhabu ya kifo na amesema itatekelezwa hivi punde. Kwa hiyo kumekuwa kuna mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na uhalifu huu umeanza toka mwaka 2006 kwa watu ambao wamekuwa wakienda Kongo, watu wa magari ambao wanapeleka mizigo yao Kongo, wanaofanya biashara Kongo wanalifahamu hili. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba uhalifu wa vijana hawa umeanza toka mwaka 2006. Ni muda mrefu sana mpaka waziri huyu wa sheria alipoingia na kuweza kufanya operation hiyo ambayo imeweza kufanyika na kuwakamata vijana wote. Sasa kuna moja kati ya taarifa ambayo imepatikana hivi punde kuhusiana na hukumu hii ya kifo ambayo inatakiwa kutekelezwa kwa mujibu wa maelezo ya huyu waziri wa sheria. Inasema kwamba hii inasema kwamba, acha nikusomee kile ambacho kimeandikwa hapa. Waziri wa sheria amekariri kwamba ikiwa DRC itadhamiria kutekeleza hukumu iliyotolewa ni baada ya kuchoshwa na rufaa mbalimbali na wito ndio hukumu ya kifo itekelezwe. Yaani wamechoshwa na rufaa ambazo zimekuwa zikifanywa. Sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mamlaka inasema imedhamiria kutekeleza adhabu ya kifo ili kukatisha tamaa ya ujambazi wa mijini ambao umekithiri hasa katika mji mkuu ambako polisi wanafanya msako dhidi ya wahalifu ambao wahalifu wahusika wa wizi, mauaji na aina nyingine za ukatili. Kesi zikisikilizwa ambapo makumi ya vijana walihukumiwa kifo. Si ndio? Mnamo Januari 6, 2025 wakati wa mkutano waandishi wa habari huko Kinshasa, mamlaka ilipuuza ukosoaji na wito mwingine kutoka kwa mashirika ya kimataifa na kitaifa yaliyopinga utekelezaji wa hukumu ya kifo. Kesi 11 zikisikilizwa tangu mwezi Disemba, amesema waziri wa sheria Constant Mutamba. Vijana zaidi ya 100 wa magenge yanayoitwa Kulunas walihukumiwa kifo mara ya kwanza. 127 walihamishwa kutoka Kinshasa hadi gereza lenye ulinzi mkali kaskazini magharibi huko panaitwa Angenga, na wengine 60 walipelekwa Luzumu nje ya Kinshasa, lakini hakuna hukumu ya kifo iliyotekelezwa. Kwa hiyo Waziri Constant yeye Mutamba huyu yeye amedhamiria kabisa kuweza kuwa hukumu kifo, na tumeona raia mbalimbali wakifurahia hilo, lakini pia yeye mwenyewe kwa sauti yake amewaambia wawaage wazazi wao, lakini pia waiage na Kongo. Maana yake ni kwamba huko anakopelekwa hawatoweza kurudi tena. Na hizi video ambazo nimekuwekea hapa ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko Kinshasa, Kongo, kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionyeshwa kwamba vijana hao wamekuwa wakitembea na mapanga, wamekuwa wakikata watu, wamekuwa wakifanya uhalifu mbalimbali, na nimeona hisia za watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao. Yaani kinachofanya hii habari isifuatiliwe na watu wengi ni kwa sababu watu hawa Kongo wanaongea Kifaransa, wanachanganya na kilugha chao. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa watu kuweza kuelewa nini hasa ambacho kinaendelea. Ukitizama vijana ambao bado ni wadogo sana, umri wa miaka 18 mpaka 35, ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo, bado ni wadogo sana. Kuna wengine wanalia, kuna wengine ni kama wameshazoea, wanachukulia poa hiyo hukumu ambayo imeweza kutolewa. Kila mmoja amekuwa akiwaonea huruma, lakini kwa sababu ni lugha ya Kifaransa wengi wanashindwa kuelewa nini hasa ambacho kinaendelea huko Kongo, na huenda inakuwa sio story kubwa sana ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama unavyotizama walivyovaa nguo zao hizi zenye alama za njano, hawa ndio vijana ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo kutokana na uhalifu mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kufanya. So kama utakuwa ulikuwa unaona video mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na hauelewi kile ambacho kinaendelea huko Kongo, basi ni hawa vijana ambao hukumu yao ni kifo, na kiukweli ukitizama sura zao wanatia huruma, na labda unaweza ukajiuliza ukasema ni vipi, mbona kama kuna wengine wanaonekana ni innocent, hawana hatia, lakini hukumu ndio imetoka na waziri amewakamata kupitia jeshi la polisi, wamefanya msako na hawa ndio wamekamatwa na wamekutwa na hatia kutokana na kile ambacho kinaendelea huko Kongo. Tuendelee kuwapa pole, lakini pia naona wananchi wanafurahi. Basi ni habari tu ambayo imeendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni pia na wewe kupitia sehemu ya comment ukatoa maoni yako kuhusiana na hukumu hii ambayo wameweza kupewa hawa vijana.